Sasa ndani ya Sasa Radio.
For the teacher we need, for the education we want, the world is transforming. And in fact, we must all agree that we must walk side by side with the evolving education system.
Pinga yale ambayo ilitangazwa na waziri ya kwamba boundaries za Busia hapa ambayo inahusu sub counties tatu zibadilishwe.
The government of Kenya must make this legal according to our own rules. So in the next few days, we expect that they will apply the constitution, they will seek approval of parliament and follow the laws of the land. Kenya is a sovereign country. We don't get dictates from the UN that are there.
Ni habari kamili sasa. Sasa Radio.
Naam, natumai umeshinda vema ikiwa leo ni Alhamisi, tarehe ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu kwenye taarifa zetu awamu ya saa 1 jioni. Msomaji jina langu ni Teni Collins Akaliba. Karibu. Wazee wa kaunti ya Busia wamelaani vikali sana hoja iliyotolewa na waziri wa usalama wa ndani, Waziri Kithure Kindiki, baada ya waziri huyo kuzuru maeneo ya Amukura majuma mawili yaliyopita na kutangaza kubuniwa kwa kaunti mpya ya Teso ya Kati. Wazee hao wamesema uamuzi huo ni kinyume na matakwa ya wakazi wa kaunti hiyo, kwani waziri huyo hakuwahusisha wenyeji kwa kupokea maoni yao. Hii hapa taarifa hiyo.
Pinga yale ambayo ilitangazwa na waziri ya kwamba boundaries za Busia hapa ambayo inahusu sub counties tatu zibadilishwe, na ofisi za serikali zibadilishwe, ya DCC wa Matayos aende pahali anataka na ule wa Teso South akuja aingie kwa ofisi yake bila kupatia sisi maoni, nafasi ya kutoa maoni yetu.
We are of the view that things should be at hold.
Ni habari ya saa 1 bana na kijana Mluya Collins Akaliba.
If there are any changes, let participation be done so that we agree on what has to be done. The effect is that, first of all, the members have not been consulted. And because they have not been consulted, they are saying no. There has not been any public participation anywhere, and therefore they feel being victimized.
Naam, kwenye taarifa nyingine ni kwamba wakazi wa Funyula wanadai ardhi iliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara imenyakuliwa. Wenyeji hao wameelezea kwamba ardhi hiyo imenyakuliwa na vigogo wawili. Sasa wanaitaka serikali kuu na ya kaunti ya Busia kuingilia kati jambo hilo. Wakazi hao sasa wanaisuta ama wanawasuta viongozi na wa ngazi za chini kwa kukosa kuchukulia jambo hilo kwa uzito wowote. Hii hapa taarifa hiyo.
Ombudie. Kwa hiyo hiyo njia iko na walijenga kwa njia. Kwa hiyo sisi wakaaji wa huku hatuna njia.
So kama njia ni ya serikali, sisi hatutaki private road, hapana. It's a public road ambayo tuna demand na mtu yeyote anaweza kuitumia. Maoni yangu sasa binafsi naona ni kwamba viongozi hao ambao sasa kuanzia pengine MCA ambao sasa ndio kazi yake hii, sioni kama tunaweza pata haki hapa kama ni yetu tutatumia.
Naam, kwenye taarifa nyingine kwamba gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii alikuwa na wakati mgumu kuelezea kilichojiri kwenye sakata ya kufadhili elimu ya wanafunzi waliolipia visa ama waliolipia visa za kusafiri taifa la Canada na ofisi za kuendelea taaluma zao katika nyanja za tansia mbalimbali. Wakati gavana Bii alipofika mbele ya kamati ya ukaguzi wa hesabu za serikali za kaunti iliyoongozwa na seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang', maseneta Samson Cherargei, Moses Kajwang', Okiya Omtatah, Richard Onyonka na Fatuma Dullo wakitilia shaka akaunti za benki 34 ambazo zilipokea fedha kwa njia isiyoeleweka. Kaunti mbili za benki zikiwa zinahifadhiwa katika taifa la Canada na Ufini. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu inasakamwa na marundiko wa kesi ama mrundiko wa kesi zaidi ya 7 mahakama ya kufuatia matumizi mabaya ya fedha za kaunti hiyo. Hii hapa taarifa hiyo.
You very much. The account secretary has been there for us. Allow him to make a comment, and if possible, should we go further, we will call the Former boss also to shed more light. But for now, let the county secretary
I think let's deal with what is before us.
Okay, yes.
Let's deal with what is in the Auditor General's report.
Okay.
There is a lot in the air. Let's deal with the facts before us. And the fact before us is that the Auditor General cited the bank balances in respect of overseas education, and the governor has not responded to it in writing. We are just hearing stories, verbatim. So, County Secretary, can you give us the exact position?
Thank you, Honorable Chair. I agree that we have not responded to that part of the query. And as the governor has explained, it is true that this account is not a county account. And I think maybe we can properly now respond to clarify that this is not a county government account and it's a private account.
Naam, katibu mkuu wa masuala ya vijana Ismail Maalim anasema uchumi wa ubunifu hauna muundo na uongozi wa kweli kwa kuongoza ajenda za vijana kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa kongamano la uvumbuzi wa vijana katika kaunti hiyo, katibu mkuu alisema wahusika wa sekta hiyo wanafaa kubuni mifumo ya utawala ifaayo ili kufanikisha maslahi ya vijana. Hii hapa taarifa hiyo.
Generates a certain percentage to the GDP of our nation, which if we ask the sector leaders how that is arrived at, nobody can explain to anybody. So it's just something that is hypothetical theory that has not been measured.
We are trying to explore different ways that we can use to fulfill the development agenda of this country. For example, this administration is very keen in leveraging on the private sector to ensure that we drive the development agenda in this country in relation to airports, in relation to seaports, and in relation to different facets or subsectors of transport.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya walimu, Umoja wa Ulaya umeahidi kutoa shilingi milioni 67.1 au euro milioni 430 kwa shule za Kenya ili kuwezesha muunganisho wa intaneti. Wakati ukizindua mpango wa uunganisho wa maili ya mwisho katika shule ya msingi ya Kilimani, kamishna wa Ulaya wa ushirikiano wa kimataifa Jutta Urpilainen aliahidi kufadhili shule ili kupunguza mgawanyiko wa kidijitali katika taasisi.
Digital superhighway and the creative economy to spur economic development as a country. Under the social pillar, the Kenya Vision 2030, the mandate of the Ministry of Education is to provide quality education that produces a highly skilled human capital with the requisite ICT skills to competitively participate in knowledge-based economy.
I used to be a teacher, so education and digital skills are very close to my heart.
Na wakazi na wafanyabiashara wa kaunti ya Vihiga wametakiwa kutumia simu kulipa ushuru kwenye kaunti hiyo. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuanzisha kulipa ushuru na kodi za kaunti kupitia njia hiyo ya simu.
Mfumo wa kutumia dijitali ni sheria ama ni sasa ni policy ya serikali ya Kenya. Hii pesa ambayo tunakusanya kama ushuru tunarudisha kwa wananchi kwa upande wa miradi.
Various researchers have put our own source revenue potential as a county at a figure of about 500 million Kenya shillings. And as a start, Your Excellency, for this financial year 2023-2024, we are expecting at least 400 million Kenya shillings for us to feel the impact of revenue automation.
This is good for the county because the money goes to the county direct bank. Because we don't know whether, you know, when they collect cash, it goes to a certain point. At that point, some money can be diverted.
Zile hela tunapata kutoka kitaifa wanalinganisha na zile hela mnasanya. Ikiwa mnasanya hela nyingi, mtapewa hela nyingi za kufanya maendeleo.
Naam, unaendelea kusikiliza habari za Sasa Radio. Sasa Radio ni stesheni inayokuwa kwa kasi magharibi mwa Kenya. Cheza Loto kwa kutuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 kwenye paybill number 777000. Account name ni jina Sasa ili ushinde ama ili ujishindie shilingi milioni 100. Changamka, cheza Loto sasa ili uwe mshindi. Rejea na taarifa za kimataifa.
Hivi sasa, Sasa Radio.
Na kimataifa ni kwamba benki nchini Tanzania imelazimisha wateja wao kutumia malipo ya kiteknolojia na huduma za benki za mtandaoni ili kupunguza ongezeko la kutatizwa kwa huduma za kifedha wakati wa mvua zinazokuja ambazo zinatarajiwa kuwa kubwa kuliko kawaida kwa sababu ya El Nino. Hili ni jambo la asili la hali ya hewa ambalo hutokea kila baada ya miaka 2 hadi 7 na huathiri mifumo ya hali ya hewa duniani kote. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, El Nino inaweza kuharibu msimu wa mvua mfupi ujao unaoanza Oktoba hadi Disemba. Kwa kawaida El Nino husababisha mafuriko katika maeneo ya kaskazini, wakati baadhi ya maeneo ya kusini hupata mvua kidogo kuliko kawaida. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa zetu kwenye Sasa Radio. Endelea kujumuika nasi katika vipindi ambavyo vimesalia na kutakia jioni njema, na kufikia hapo sina la ziada, nasema kwamba kuwa na usiku mwema. Na tunapoendelea, taarifa hizi ni kwamba zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Nenda ukachukue bima ya NHIF itakayokuwezesha kupata huduma za matibabu katika hospitali ama katika vituo vyote vya kiafya vilivyo karibu nawe. Sina la ziada na kutakia usiku mwema. Naitwa Collins Akaliba.
Habari kamili hivi sasa. Sasa Radio. Hivi sasa ndani ya Sasa Radio ni habari kamili. Sasa Sasa Radio 92.0, 92.0 Bungoma. Hii ni yetu. Sasa Radio, stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi nchini Kenya. Hii ni